أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Hizi ni aya nambari 113 na 114 katika Suratul Baqara, na ndizo aya ambazo leo biidhnillahi taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tutaangazia tafsiri za wanachuoni katika kueleza na kubainisha maana ya aya hizi mbili. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Aya hii kama anavyosema ahlul ilmi rahimahumullah, yubayinu Allah ta'ala fi hadhihi al-aya, katika aya hii Allah azza wa jalla anabainisha tanaqud al-yahudi wan-nasara, kutokuelewana kwa mayahudi na manasara, watabaghudhahum wa ta'anudahum. Lakini vile vile aya inabainisha chuki ziliyopo baina ya mayahudi na manasara wao kwa wao. Hizi ni jamii mbili ambazo hazipendani, ni jamii mbili ambazo hazitakiani mema, na kila jamii kati ya hizi mbili, wachilia mbali Waislamu wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja anamuona mwingine kapotea na kila mmoja anamchukia mwingine. Hii ndiyo asli ya Mayahudi na Manasara. Na ukimuona Mnasara anampenda Myahudi, huyu ni Mnasara wa kuiga, sio Mnasara wa asli. Na ukimuona Myahudi anampenda Mnasara, kuna lake jambo, lakini sio asli ya itikadi yake. Mundhu dhalika zaman ila yaumina hadha wa ila qiyami saa. Na ukitaka kuliamini hili, waulize Mayahudi wenyewe wale wanaoishi Uyahudini kuhusiana na Manasara, je, wanawazungumzia vipi? Unaweza ukaambiwa maneno mpaka ukastaajabu. Lakini leo Manasara tulionao wanaona Mayahudi ndio watakatifu, wanawapa heshima za kupitiliza, ili hali wao kwa Mayahudi si lolote si chochote. Kwa hiyo aya hii inaangazia sehemu katika mtazamo wa kila mmoja kati ya Mayahudi na Manasara kwa kundi jingine. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, ay qalat alyahudu laysat an-nasara fi diniha ala sawab. Wamesema Mayahudi kwamba Manasara hii dini wanayoifuata si dini ya sawa, si lolote si chochote. Kama qala al-Imam at-Tabari, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, walisema Mayahudi kwamba hii dini walionayo Manasara si dini ya sawa, hii dini si dini inayokubalika. Hii itikadi ya Manasara ni itikadi isiyo na uzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay, lakini vile vile Manasara nao wakasema laysat al-yahudu fi diniha ala sawab, dini walionayo Mayahudi si dini ya sawa. Mayahudi wanawaona Manasara wanipotea kwa kumwamini Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa tammi taslim, na Manasara wanawaona Mayahudi wamepotea kwa wao Mayahudi kukataa kumwamini Nabiyullahi Isa, kwa sababu kila mmoja kati ya hawa wawili Ana mtazamo tofauti kuhusiana na Isa na kuhusiana na Musa. Taban manasara wamejibu mapigo walipodharauliwa mtume wao ambaye ni Isa, na wao wakamdharau raddan Musa. Kwa hiyo huyu anamuona huyu yuko kombo na huyu anamuona huyu yuko kombo. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Abbas anasema katika kubainisha maana ya aya hii na malumbano ya hoja yaliyopo baina ya Mayahudi na Manasara, anasema lamma qadima ahlu Najran min an-nasara ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, manasara wa mji wa Najran, na huu ni mji katika miji ya Saudi Arabia. Kuna kipindi walikuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walipokuwa kwa Rasulullah, atatuhum ahbaru yahudi, katika kikao kile kile walikuja wasomi wa Kiyahudi, na haya ni maji na moto. Fatanaza'u inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaanza kugombana mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala Rafi'u ibn Harmala, Rafi' ibn Harmala Myahudi huyu, akawaambia Manasara, ma antum ala shay, nyinyi jitapeni mtakavyojitapa, lakini sisi tunajua dini yenu si lolote si chochote. Wakafara bi Isa wal Injil, na mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkana Isa na akaikana Injili, kwamba huyo Isa si mtume tunayemtambua, na Injili kitabu chake pia hatukitambui. Nyinyi mmeviona vitabu vya Mayahudi? Kwa Wakristo wanatumia Injili na Taurat, pamoja na kuwa imepindishwa, lakini ndiyo itikadi yao na ndiyo mkusanyiko wa vitabu vyao, Agano la Kale na Agano Jipya. Mayahudi wanatumia hivi vitu. Mayahudi wanatumia vitu tofauti, hata kama wanavyo hivi, lakini wana vitabu vyao tofauti. Wana kitabu kinaitwaje kile? Ha? Kuna jina jingine la Kiarabu, inawezekana ikawa ndio hilo. Nani atanikumbusha jina la Kiarabu? Ndio kitabu cha sheria na ndio kitabu cha tabia. Tofauti na Taurat na tofauti pia na Injili. Na ndani ya kitabu hicho kuna madudu, Allahul musta'an. Wanadamu wote tofauti na Mayahudi ni watumishi wa Mayahudi, bali hadhi yao ni sawa na hadhi ya wanyama. Ndani ya kitabu hicho maalum ambacho kimeandikwa na wasomi wa Kiyahudi. Kwa hiyo Rafi ibn Harmala akawaambia Manasara, ma antum ala shay, imani yenu mlionayo si imani sahihi. Na akamkana Isa na akaikana Injili. Waqala rajulun min ahli Najran min an-nasara, akasimama mtu mmoja katika wale wageni waliotoka Najran waliokuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawaambia Mayahudi, ma antum ala shay, nyinyi pia dini yenu si dini sahihi. Wajahadu nubuwata Musa au wajahada nubuwata Musa wa kafara bitaurat, kwa kulipiza mapigo na yeye akaupinga utume wa Musa na akaipinga Taurat mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa anzala Allahu fi dhalika hadhihi alaya, Allah akateremsha aya hii, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Walibratu biumumi al-lafdhi la bikhususi sabab. Inawezekana hili ni tukio lilitokea ikawa ni sababu ya hii aya kuteremka, lakini mwisho wa siku aya hii inawahusu Mayahudi wale na Manaswara wale, na inawahusu Mayahudi na Manaswara wengine wote waliosalia, kwamba kila mmoja kati ya hawa anamuona mwenzake amepotea. Ndio maana anasema Abu Hayyan alayhi rahmatullahi ta'ala, qila, pamesemwa katika kuifasiri aya hii, almuradu, waliokusudiwa kwenye hii aya, ammatu lyahudi wa ammatu nasara, Mayahudi wote na manasara wote. Fahadha min alikhbari an alumami salifa, habari hizi ndani ya Qur'ani zinaelezea jamii zilizopita, zinaelezea jamii zilizopita. Anasema jamii hizo wala hazikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wayakunu fi dhalika, lakini katika maelezo haya taqri'un liman bihadrati rasulillah sallallahu alaihi wasallam min alfariqain, ni kuwakemea Mayahudi na Manasara waliokuwepo wakati Qur'ani inashuka zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana tunawajua Mayahudi mnavyoamini kwa Manasara hamna kitu, na Manasara mnavyoamini kwa Mayahudi hamna kitu. Lakini anaendelea kusema Abu Hayyan, wa tasliyatun lahu sallallahu alaihi wasallam, lakini habari hizi ndani yake kuna kumliwaza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumliwaza kivipi? Kwamba ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, angalia hawa watu ambao walipewa vitabu wamewakadhibisha mitume waliokuja na hivyo vitabu. Manasara wamemkadhibisha Musa na Mayahudi wamemkadhibisha Isa. Sasa kama hao mitume waliotangulia wamekadhibishwa, wewe kukadhibishwa si jambo la ajabu. Iwe unakadhibishwa na hawa Mayahudi au na Manasara au na wengine mapagani ambao hawana dini. Lakini liwazo hili haliishii kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, linamgusa kila ambaye anafanya da'watul haqq, kuwalingania watu kutoka kwenye giza la kufur kuja kwenye nuru ya imani, kuwalingania watu kutoka kwenye dimbwi zito la bid'a kuja kwenye kiduta cha sunna. Utakutana na changamoto, utakadhibishwa, utakejeliwa, na wala wewe si wa kwanza katika hili, usikate tamaa. Watasliyatun lahu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya habari hii kuna kumliwaza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idh kadhabu birrusuli wa bilkutubi qabla, kwa sababu hizo jamii zilizotangulia wamewakadhibisha mitume wa Allah azza wa jalla, lakini vile vile wamevikana vitabu vya Allah azza wa jalla ambavyo amewateremshia mitume wake. Kwa hiyo hii ni kauli ya pili katika kufasiri waliokusudiwa kwenye aya hii. Kauli ya kwanza ni lile kundi la Manasara wa Najran na Mayahudi wa Madina. Kauli ya pili, Mayahudi wote na Manasara wote waliokuwa kabla ya zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walioishi zama za Mtume na watakaokuja baada ya zama hizo. Anasema Ibn Ashur katika kuongeza mwangaza zaidi kwenye aya hii, anasema fil aya, katika aya hii bayan, kuna kubainisha anna almujazafata da'buhum, kwamba kubwabwaja ndio kawaida ya Mayahudi na Manasara, kutoa maneno ambayo wala hayana mashiko, ili mradi tu waridhishe nafsi zao na wamuuzi yule ambaye wanamjibu. Kwa hiyo mujazafa ndiyo kawaida ya ahlul kitab. Wa anna ramya almukhalifi lahum bi annahu dallun shanshanatun qadimatun fihim, kumtuhumu anayepingana na wao kwamba amepotea ni tabia chafu ambayo wanayo tangu zamani. Fahum yarmuna almukhalifina bidhalal limujarrad almukhalafa, Mayahudi na Manasara wanawatuhumu wale waliopingana na wao kwa kule kupingana tu, yani ukiachana naye katika rai wewe umepotea, na akiweza kukufanya chochote anakufanya. Hii ni tabia yao ya zamani, na wala msifikiri wanapenda hivi ambavyo tumeachana nao. Ndio maana laila nahara hawalali, wanapanga mikakati jinsi gani watausambaratisha Uislamu ala wajhi al-ard. Lakini watambue vita hii wanapambana na nani? Na Allah azza wa jalla. Sisi tunaendelea kula maisha yetu burudani. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura, hakuna namna, Allah amekataa isipokuwa nuru yake ikamilike. Nuru ya nini hiyo? Ni nuru ya Uislamu. Kwa hiyo watu wapambane watakavyopambana, watoe mali zao, watumie elimu zao, watumie nguvu zao. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun. Hapa duniani, walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah anasema makafiri wanatoa mali zao na wanatoa kweli, liyasuddu an sabilillah, ili waizuie dini ya Allah kwenda mbele. Allah anasema fasayunfiquna, wataendelea kutoa na bado wanatoa. Thumma takunu alaihim hasra, lakini mwisho wa siku itakuwa ni majuto, kwa sababu hakutokuwa na tija. Thumma yughlabun, lakini alafu watashindwa.
Hapa duniani watashindwa, sababu dini ya mwisho itakayosimama kidedea katika mgongo wa ardhi ni al-Islam, dini tauhid, millatu Ibrahim. Thumma yughlabuna, hapa duniani watashindwa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na yauma alqiyama makazi yao yatakuwa ni katika moto, iyadhan billahi minan nar. Kwa hiyo juhudi zinafanyika katika kuwabana wote ambao wanakwenda tofauti na ahlul yahud, na mara nyingine hata kuwapa majina mabaya, wanipotea, wavunjaji wa amani na majina mengine mingi ambayo wanapewa wale ambao wanakwenda kinyume na Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo hii ni tabia ya zaman kama anavyosema Ibn Ashur. Faqadiman, anasema zama hizo za kale, ma ramat alyahudu an-nasara bidhalal wa ramat an-nasara alyahuda bimithlihi. Mnatambua Mayahudi wamewatuhumu Manasara kwamba wamepotea, na Manasara wamewatuhumu Mayahudi kuwa wamepotea. Kila mtu kamtuhumu mwenzake kwa sababu kapotea. Kwa nini? Kule tu kwenda kinyume na yeye. Fala ta'jabu, msistaajabu, min hukmi kulli fariqin minhum bi anna almuslimina la yadkhuluna aljanna. Msistaajabu na hukumu ya kila kundi kati haya makundi mawili kwamba Waislamu hawatoingia peponi, sababu Waislamu tumepingana nao. Itikadi yetu ni tofauti na itikadi ya Mayahudi, itikadi yetu ni tofauti na itikadi ya Manasara, na kila ambaye amekwenda nao tofauti wanamtuhumu kwamba amepotea. Kwa hiyo usistaajabu Nasara akakwambia wewe bwana motoni, yeye peponi, hata ajui hiyo pepo imekaaje. Maskini anaita uzima wa milele, sijui anaita mbingu. Pepo ni majini, pepo yenyewe haijulikani vizuri, lakini bado ameng'ang'ania. Fala ta'jabu min hukmi kulli fariqin minhum bi anna almuslimina la yadkhuluna aljanna, msistaajabu kwa hukumu ya kila kundi kwamba Waislamu hawatoingia peponi. Wa fi dhalika inhaun ala ahli alkitab wa tatminun li khawatir almuslimin, na katika haya maneno kuna kuwapuuzilia mbali ahlul kitab kwamba maneno anayosema ni maneno ambayo hayana mashiko, lakini ndani ya haya maneno kuna kuwatuliza nyoyo zao Waislamu, wa daf'i shubhati 'anil mushrikin, lakini vile vile kuondoa utata kwa washirikina, biannahum yattakhidhuna min ta'ni ahli alkitabi fi alislami hujja, kwa sababu wao wanafanya zile dosari zinazotiwa kwenye Uislamu na ahlul kitab kwamba ni hoja. Watambue hoja hizo ni hoja ambazo hazina mashiko. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay. Kila mtu kasema kwa muda wake au katika lile tukio. Mayahudi wamesema kwamba manasara dini yao si dini ya sawa. Kwa hiyo Mayahudi wanawaona manasara wamepotea maskini. Waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay, na manasara nao wakasema hivyo hivyo. Qala Allah wa hum yatluna alkitab, ay qalu dhalika, wameyasema hayo maneno. Walhalu annahum yatluna wa yaqrauna at-taurata wal-injil, ile hali wao ndio waliopewa Taurat na ndio waliopewa Injil, na wanavijua hivyo vitabu na wanamjua ni nani aliyepotea. Au hamjui? Wanamjua na wanajua wote wawili wamepotea. Yahudi kapotea taban baada ya utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi anajijua kapotea, lakini yule ambaye anakisoma kitabu, na Nasara anajijua kapotea, lakini yule ambaye anakisoma kitabu. Ndio maana kimetajwa kitabu. Wa hum yatluna ay yaqraun, sio kwamba wanacho tu, wanacho na wanakisoma. Wale wanaokisoma wanajua uhalisia ni upi, kwamba nani yuko sawa na ni nani ambaye kapotea. Sasa haya wanayasema tu kishabiki, lakini uhalisia wanao na elimu wanayo katika suala hili. Wa hum yatluna alkitab. Qala almufassirun wa fi hadhihi alaya tawbikhun lahum, katika aya hii kuna kuwasema vibaya ahlul kitab, haithu ta'ammadu alkadhiba waliftira, kwa sababu wamekusudia kabisa uongo na uzushi.
Kullu fariqin ala al-akhar, kila kundi likamzushia kundi jingine, ma'a kaunihim ya'lamuna bikadhibi ma dhahabu ilayhi, pamoja na kuwa wanatambua hayo madhehebu yao na hayo maneno yao yote ni maneno batil, si maneno sahihi. Wanaosoma Taurat wanatambua kwamba mtume anayetakiwa kufuatwa zama hizi ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana wapo walioslimu wakati ule, wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wapo walioslimu kina Abdullah ibn Salam, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Na wengi wao katika wale walioingia katika Uislamu ni wale ambao walikuwa ni wasomi wazuri wa Taurati. Na nilishawaeleza kwamba wa kwanza kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume akiwa bado ni kijana mdogo ni Yahudi. Kwa hiyo alikuwa habari zote wanazo kwamba kutakuja nabii akhiri zaman, sifa zake ni 1 2 3, mfuateni. Lakini alipokuja mtume wakastiri yale maneno. Na manasara nao pia wanatambua kwa sababu vitabu vyao vimeeleza na walishapewa bishara na mtume wao Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammi taslim wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu man? Ismuhu Ahmad. Habari hizi wanazo. Sisi ndio tulikuwa hatuna habari, manake hatukuwa na kitu tunachosoma. Sisi hatukuwa wa Taurati wala hatukuwa wa Injili, lakini alhamdulillah hadana Allahu ila alhaq. Sasa nyinyi ambao mna Taurati na mna Injili, mbona mnashangaza? Mnashindwa na hawa ambao wanaitwa al-ummiyun wa hum yatluna alkitab. Kwa hiyo haya maneno yametajwa kwa maksudi kwamba hawa wanazusha, wanatuhumiana ile hali wanakisoma kitabu. Qala al-Imam ash-Shawkani wa fi hadha a'zamu tawbikh, na katika haya kuna makemeo makubwa mno, wa ashaddu taqri'. Limadha? Lianna alwuqu'a fi ad-da'awi al-batila, makemeo makubwa kwa sababu kuingia katika madai ya batili, watakalumu bima laysa alayhi burhan, na kuzungumza jambo ambalo huna hoja nalo, bali hoja iko kinyume na kile unachokizungumza. Huwa wa in kana kabihan ala al-itlaq, kufanya hivyo hata kama ikiwa ni jambo baya kwa ujumla, lakinahu min ahli al-ilmi, lakini hilo jambo kufanywa na wasomi, wadirasati likutubillah, na wale ambao wanakitambua kitabu cha Allah, ashaddu qubhan, ubaya unakuwa mkubwa zaidi, wa afdha'u jurman wa a'dhamu dhanba. Uongo ni dhambi ambayo haifai kwa kila mmoja, lakini muongo ambaye anadanganya ile hali anajua uongo haufai na maandiko alionayo yanamkataza kudanganya, muongo huyu amefanya dhambi kubwa kuliko muongo yule ambaye hana maandiko ambayo yanamkataza kudanganya, hata kama anajua ubaya wa uongo. Na katika hili kuna ishara kwamba kwenda kinyume na maandiko si sifa ya Waislamu kwanza, bali ni sifa ya Ahlul Kitab. Bimaana kwenda kinyume na maandiko kwa maksudi ni sifa ya Ahlul Kitab. Lakini vile vile kuyafumba fumba maandiko ili kwenda sawia na matamanio pia ni sifa ya Ahlul Kitab. Sisi Waislamu tunatakiwa kuwa wawazi, penye katazo tukatazike, kwenye amri tuamrike. Wa hum yatluna alkitab. Kwa hiyo falyantabih kullu qari'in lilkitab, maana yake ni kwamba azinduke kila ambaye ni msomi wa kitabu, na sisi tunacho chetu kitabu ambacho ni Al-Qur'an. Kwa hiyo tusijaribu hata siku moja kwenda kinyume na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tukashabihiana na Mayahudi. Qala Allahu kadhalika, ay mithla dhalika alqawli, qawli mfano wa hii. Qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, walisema kauli hii wale ambao hawana elimu, lakini ikawa ni kauli ambayo inafanana na kauli ya Ahlul Kitab. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, kauli mfano wa hii walisema wale ambao hawana utambuzi, ikawa inafanana na kauli ya Ahlul Kitab. Kina nani ambao la ya'lamuna? Ikhtalafa alulama fi man uniya biqawlihi ta'ala La ya'lamun. Wanachuoni wamekhtalifiana kwamba kina nani hawa ambao wanaitwa la ya'lamun, watu wasio na elimu ambao wametoa kauli zinazofanana na kauli za Mayahudi na Manasara, na hizo kauli ni kauli gani? Qila, kauli ya kwanza wanasema almuradu bidhalika kufaru al-arab, waliokusudiwa ni wale makafiri wa Kiarabu. Sasa sababu hawa wanaitwa al-ummiyun, laysa lahum kitabun samawiyun sabiq, hawakuwa na kitabu kilichotoka mbinguni kabla ya nini? Kabla ya Qur'an. Kwa hiyo hawa ni watu ambao hawakuwa na elimu, lakini walisema maneno yanayofanana na ahlul kitab, na hii ndiyo kauli ya jumhur almufassirin. Waqila, na imesemekana tafsiri nyingine, almuradu umamun kanat qabla alyahudi wan nasara, waliokusudiwa ni jamii ambazo ziliishi kabla ya Mayahudi na kabla ya Manasara. Jamii gani hizo? Allahu alam. Qala Ibn Kathir wa huwa ikhtiyar Ibn Jarir, amesema Ibn Kathir, na rai hii anayosema ndiyo rai iliyochaguliwa na Ibn Jarir at-Tabari alayhima rahmatullahi ta'ala. Qala anna al-ayata 'ammatun tasluhu liljami', aya hii inaweza kuwakusanya wote ambao ni tofauti na Mayahudi na Manasara kama watasema hiyo kauli inayokusudiwa. Walaysa thamma dalilun qati'un yu'ayyinu wahidan min hadhihi al-aqwal walhamlu 'ala al-jami'i awla, na hakuna kauli ambayo inaainisha kwamba kusudiwa haswa ni watu fulani. Kwa hiyo kama kuna jamii tofauti na Mayahudi na Manasara waliisema hii kauli iliyokusudiwa, na wao wataingia katika hii aya. Ni kauli gani? Qalu laisa Muhammad ala shay, dini ya Muhammad si lolote, dini ya Muhammad si dini ya sawa. Mayahudi walisema dini ya Manasara si ya sawa, Manasara wakasema dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ya sawa. Na maneno haya yamesemwa na watu wengine kuhusiana na dini ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kauli iliyosemwa na wengine tofauti na Mayahudi na Manasara ni kwamba wamesema laisa Muhammad ala sawabin fi dinihi, Muhammad hayuko sawa kwenye hii dini yake. Kwa hiyo kila ambaye atasema haya maneno na ataitakidi hii itikadi anaingia kwenye kipande hiki. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Na kwenye kipande hiki vile vile bado kuna kemeo kwa wasomi ambao ni Mayahudi. Ikiwa itikadi hizi za kutokuamini dini ya mitume ni itikadi za watu ambao si wasomi, sasa inakuwaje nyinyi wasomi mnafanana na watu ambao si wasomi? Kuna faida gani ya nyinyi kuwa wasomi? Mbona mko sawa tu na wajinga? Mmepewa elimu, lakini elimu yenu haiwabagui, haiwatofautishi nyinyi na wale ambao si wasomi, kwa sababu haya mnayoyasema na hii itikadi mbovu mnayoitakidi waliitakidi wale ambao si wasomi, na inawezekana walikuwa na udhuru kwa sababu si wasomi. Sasa nyinyi ambao ni wasomi, udhuru wenu uko wapi? Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Lakini bado kuna tafrija kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kwamba ya Rasulullah, wasiojua wamekukadhibisha, angalau wewe una nafuu, wenzako wamekadhibishwa na wale ambao wanajua. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Qala Allah fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Allah pekee ndiye atakayehukumu baina yao siku ya Kiyama kwa yale ambayo ndani yake walikuwa wanakhtalifiana katika hii dunia. Ay Allahu yajma'u bainahum yawm alqiyama, Allah atawakusanya wote hawa yawm alqiyama. Atawakusanya Mayahudi waliokufa katika mila ya Kiyahudi, atawakusanya Manasara waliokufa katika mila ya Kinasara, atawakusanya pia Waislamu waliokufa katika mila sahihi ya Nabiyullahi Ibrahim. Wayafsilu bainahum biqada'ihi al'adl alladhi la yajuru fihi wala yadhlimu mithqala dharra, na Allah atawahukumu kila mmoja kwa hukumu ya uadilifu, hukumu ambayo haitambui dhulma na haidhulumu hata chembe. Sasa siku hiyo kama hamtaki kuelewa hapa duniani, mtajua ni nani ambaye atafaulu na ni nani ambaye atakula khasara. Sisi tunajua nani amekula khasara na ni nani ambaye atafaulu yaum aljaza kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an. Lakini hii ni tambihi kwa ahlul kitab Kwamba nyinyi endeleeni kuzungumza kama vile hamjui, msifikiri ataishia tu hapa, la. Fallahu yahkumu bainahum yawm alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun, Allah atawahukumu siku ya kiyama kwa yale ambayo walikuwa wanakhtalifiana katika hii dunia, miongoni mwa mambo ambayo yanahusiana na imani. Wa hadhihi alaya ka qawlihi ta'ala innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyama. Allah atawahukumu wote hawa siku ya kiyama. Aliyefanya khairi ataambiwa pita kulia, aliyefanya shari pita kushoto. Ashabul yamin ma ashabul yamin wa ashabu shimal ma ashabu shimal, jaza yao inajulikana. Hawa fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara 'urban atraba. Kina nani wanapata vitu vyote hivi? Ashabul yamin alladhina amanu. Na sasa ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim, ni balaa fauqa majanga, iyadhan billahi min dhalik. Kwa hiyo hapa duniani watu wahukumiane tu kizembezembe, kwamba wewe umepotea, wewe umefanya hivi. Hizi hukumu zinamalizika, lakini hukumu ambayo ni hukumu ya haki na ni ya sahihi ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama. Kwa hiyo wewe Muislamu, maana yake ni kwamba usikatike moyo, hata kama utabaki peke yako, madamu unatambua uko kwenye haki, shikilia hiyo haki. Watu wakupe majina watakavyokupa, mshamba wewe, naamini dini za ajabu ajabu, dini za majini, dini za mapepo, dini ambazo hazina huruma. Faliyaqulu nnas ma yaqul, watu waseme watakayosema, lakini wewe endelea kubaki katika dini yako, kwa sababu yaum alqiyama kuna hukumu na kuna mizani ya uadilifu na kuna mahkama ambayo haina kukata rufaa. Wallahu yahkumu la muaqiba lihukmi, na Allah anahukumu na hakuna anayeweza kubadilisha hukumu ya Allah azza wa jalla. Fallahu yahkumu bainahum yawm alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun. Qalu wa summiya yawm alqiyama bi yawm alqiyama liumur. Kibwagizo hichi anasema siku ya kiyama imeitwa siku ya kiyama kwa sababu kadhaa, miongoni mwa hizo lianna an-nasa yaqumuna min quburihim, kwa sababu watu watasimama kutoka kwenye makaburi yao, ndio maana imeitwa siku ya kisimamo. Yauma yakhrujuna min al-ajdathi, watu watatoka kwenye makaburi wakiwa hivi, wakiwa wangu wangu kama mnavyosema. Waqila, na sababu nyingine imesemekana imeitwa siku ya kiyama siku ya kiyama liqiyami almalaika, kwa kusimama kwa malaika. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa. Na huenda kuna asbabu nyingine kama vile kusimama kwa mashahidi kutoa ushahidi, au kusimama watu kwa ajili ya kusubiri hisab wa ghairi dhalik. Kisha Allah anatuambia waman adlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu. La ahada adlam, hakuna mtu ambaye amechupa mipaka katika dhulma kushinda yule ambaye amezuia misikiti ya Allah azza wa jal lisitajwe jina la Allah ndani ya misikiti hiyo. Waman adlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu, hakuna aliyefanya dhulma kubwa kushinda yule ambaye amezuia misikiti ya Allah lisitajwe jina la Allah ndani ya misikiti hiyo. Zaidi ya hapo, wasaa fi kharabiha, na akafanya jitihada katika kuiharibu misikiti. Kama kuna watu wamefanya dhulma kubwa, aliyefanya hili na yeye amefanya dhulma kubwa. Qala al-Imam Shawkani, hadha al-istifham, hili swali man, nani, fihi ablaghu dalala ala anna hadha dhulma muntahah. Kuna dalili ya wazi kwamba aya kuanzwa na swali la aina hii ni kuonyesha kwamba dhulma ya aina hii ni dhulma iliyofikia kilele.
Wa annahu dhi manzila, na kwamba dhulma hii imefikia daraja la yanbaghi an yulhiqahu sairu anwa'i dhulm, hakuna aina nyingine yoyote ya dhulma ambayo inaweza ikafikia daraja ya dhulma hiyo. Ai, hivyo basi itakuwa maana ya aya la ahada, hakuna yoyote adlam, ambaye amefanya dhulma kubwa, mimman manaa masajid Allah, kumshinda yule ambaye ameizuia misikiti ya Allah pasitajwe ndani yake jina la Allah, lakini zaidi ya hapo akafanya jitihada kuiharibu misikiti ya Allah azza wa jalla. Almasajidu buyutullah, misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhtalafa almufassirun fi almuradi billadhina mana'u masajid Allah wa sa'u fi kharabiha. Kina nani waliokusudiwa katika hili? Waliozuia misikiti ya Allah kutajwa ndani yake jina la Allah na akafanya jitihada katika kuiharibu misikiti. Inawezekana kuna matukio yalitokea, na kwa mujibu wa hayo matukio labda ndio wakusudiwa namba 1 katika aya hii. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wasomi wa tafsiri, humu nasara, waliokusudiwa hapa ni manasara. Wamefanyaje hawa manasara? Qala Mujahid, amesema Mujahid ibn Jabr, kanu yatrahuna fi baiti al-maqdis al-adha wa yamna'una an-nasa an yusallu fihi, walikuwa wanatupa uchafu ndani ya Baitul Maqdis na wanawazuia watu wasiswali ndani ya msikiti. Na mpaka sasa watu wanazuiwa kuswali ndani ya Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas. Kwa hiyo kama hii mission ilianza na manaswara, kila ambaye anaiendeleza anaingia katika hili, sababu anawazuia waja wa Allah wasimtaje Allah ndani ya nyumba za Allah. Wasaa fi kharabiha, hawa watu wa kauli ya kwanza waliosema ni manasara. Wasaa fi kharabiha, lakini huyu ambaye amezuia nyumba za Allah ndani yake lisitaje jina la Allah, akafanya jitihada katika kuharibu nyumba za Allah, wanasema kama ilivyonukuliwa kutoka kwa Qatada, huwa Bukhtu Nasara. Bukhtu Nasara, mshamsikia huyu bwana anaitwa Bukhtu Nasara, wengine wanamuita Bukhta Nasara, au wengine wanalegeza kabisa Bukhtu Nasir, lakini tashkili yake ni Bukhtu Nasara au Bukhta Nasara, Bukhta Nasara. Huyu bwana katika wafalme ambao waliongoza dunia, miongoni mwa wale ambao habari zao zimegusiwa kwa mbali au kwa karibu ndani ya Qur'ani, huyu yumo. Wanasema Qur'ani imetaja wafalme wanne ambao waliongoza dunia, wawili Waislamu na wawili si Waislamu. Waislamu nani na nani? Nilishawataja hapa. Nabiyullahi Suleiman, mwingine Dhulqarnain. Dhulqarnain huu lam yakun nabiyan, lam yakun nabiyan wa inma kana rajulan salihan, alikuwa ni mja mwema na habari zake ziko ndani ya Suratul Kahf. Alitembea mashariki ya ardhi na magharibi yake, na alikuwa ni king Dhulqarnain. Hawa ni wawili wafalme wawili ambao walikuwa ni wema, na wafalme wawili ambao walikuwa ni waovu. Wa kwanza ni naam, Firaun alikuwa Misri tu hapa nyuma, hata Tanzania sidhani kama Misri tu. Walio ufalme wao ambao walikuwa ni duniani, dunia ya wakati huo, kwa sababu Musa alikimbia akenda zake Madian akaishi salama kabisa, alaysa kadhalika? Kwa hiyo Firaun yeye alikuwa ni Misri. Namrud wa pili ni huyu Bukhtunassar. Huyu alikuwa ni mmajusi, na Namrud alikuwa ni nani? Ha? Ha? Alisimamishiwa mjadala na Nabiyullah Ibrahim. Washirikina wote hawa kwa ujumla. Kwa hiyo Bukhtu Nassar huyu bwana katika watu ambao waliwateketeza sana Banu Israili, na wanasema ilikuwa ni kama vile fidia ya Nabiyullah Zakaria nafikiri, kwa sababu walimuua kwa msumeno Zakaria.
Habari zake ni habari adhim, zimetajwa na baadhi ya ahlul ilmi min ulama at-tarikh kabni Jarir at-Tabari wa Ibn Kathir fi al-Bidaya wa Nihaya. Lakini ala kulli hal, huyu Bukhtunasar alishirikiana na manasara katika kuiharibu Baitul Muqaddas. Anasema Qatada, kharraba Bait al-Muqaddas wa aanahu ala dhalika an-nasara. Huyu aliharibu Baitul Muqaddas na waliomsaidia katika huo uharibifu ni manasara. Na kwa nini manasara walimsaidia? Kule tu kukerwa na Mayahudi. Maana Mayahudi na wao wana kiherehere katika Baitul Muqaddas. Wasema acha na sisi tushirikiane na bwana anafanya makosa, lakini na sisi madamu linawakera wale jamaa ambao hatupendani nao, kwa hiyo na wao wakashiriki. Hii ni kauli ya kwanza. Taban ni kauli ambayo ipo, lakini ni kueleza tu picha ya tukio ambalo lilishawahi kutokea la kuharibu nyumba ya Allah na kuzuia watu kumtaja Allah ndani ya nyumba yake. Wa illa, kila ambaye atafanya hivi ataingia katika kundi hili na atahesabika kuwa amefanya dhulma kubwa. Kufunga msikiti wa Allah, asitajwe Allah ndani ya msikiti huo ni dhulma. Kuvunja nyumba za Allah azza wa jalla pasi na sababu pia hii ni nini? Ni dhulma. Kufanya uharibifu wowote ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma. Waqala akharun, lakini wakasema wafasiri wengine, nazalat fi saddi almushrikin an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an albayt alharam fi umrati alhudaybiyah am 6 hijriya. Aya hii inawahusu wale Makuraish walimwekea kikwazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya umra katika mwaka wa 6, katika umratul Hudaybiyah, lakini ikawa sulhul Hudaybiyah baada ya kuwa ni umratul Hudaybiyah. Na habari za hii umra mnazitambua, wakati Bwana Mtume ameota ndoto kama ilivyoelezwa katika suratul Fath, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq latadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Ikafungwa safari watu wakiwa Madina mwaka wa 6 Hijiria, mguu mosi mguu pili, na safari zilikuwa hatua kwa hatua. Na Makka na Madina ni kipande takriban kwa njia ya lami hivi sasa. Sijui zamani ulikuwa wanatumia njia gani, inawezekana ilikuwa ndefu zaidi au fupi, lakini takriban nafikiri kilomita 400 kama 50 hivi. Kwa wale wenyeji nafikiri watanisupport au watanirekebisha kidogo, lakini ndio humo humo. Sasa ilikuwa ni safari ya muda, safari ikafungwa. Walipofika hapo Hudaybiyah, ukaja ujumbe wa Makuraishi kwamba hakuna kuingia mtu Makka. Bado Makuraishi wanapawa katika mji wa Makka, na bado Al-Kaaba imejaa masanamu. Hakuna mtu kuingia jamani, safari tumefika hapa, pua na mdomo Makka ile pale, wao ndio wenye mji. Na Bwana Mtume hapigani mpaka aambiwe pigana. Yani hata baada ya kuwa idhni ya jihadi umuman ipo, lakini hata ile vita moja moja mpaka itoke ruksa, na ikitoka ruksa hamna kurudi nyuma. Kwa hiyo mnatakaje nyinyi mwaka huu msiingie, lakini nendeni, mtakuja labda mwakani. Mwaka huu msiingie. Kwa nini? Msiingie tu, wenyewe hatutaki. Sisi ndio wenye mji. Mnajijia tu kizembezembe bila taarifa. Rudini, mtakuja mwakani labda. Masahaba damu zinawachemka, ya Rasulullah, mbona wanatuletea mambo ya kijinga wakati sisi tuna nguvu kabisa? Tuingie. Lakini wao wakaja na wazo la sulhu. So ameona mpaka Muhammad amefika hapa alipofika, huyu nguvu zake zimeshakuwa madhubuti. Kwa hiyo tuingie katika sulhu. Wakati huo Uthman ibn Affan ndio yuko Maka, amekwenda kuongea na wazee. Huku mambo yamebadilika na habari zikaenea, jamani Uthman katekwa, sijui Uthman kapotezwa. Lakini Uthman alikuwa salama salmini. Ikapita sulhu na ikapita bai'a pale. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka Tahta ash-shajara. Huu mti ulikuja kukatwa na nani? Na Umar ibn al-Khattab, mzee wa tauhidi. Maki Umar ibn al-Khattab amechekecha chini ya mti huu, pametokea tukio adhimu. Sasa kuna watu hawaelewi, inawezekana wakafanya hii kuwa ni sehemu ya nini? Sehemu ya ibada. Hebu tuondoe hii athari. Akafikiria lile tokeo la Banu Israil, tukio la Banu Israil wakati wako na Musa, eh? Wakapita kwa watu wakawaona wanafanya vitu vyao chini ya mti. Qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akapoteza ule mti kwa maslahi ya tauhid. Kwa wale ambao wameenda hija, yani kuna vitu kule vinafanyika, unasema kweli Umar ulipatia kuondoa mti. Kuna mtu anakuja na vitambara vyake anafuta ile al-Kaaba tu, anatia kwenye ihram, unapeleka wapi? Akirudi nchini kwake hivi tambara dili kinaitwa kitambara cha Kaaba kile, kwa sababu kimepangusa pangusa al-Kaaba, inawezekana kauzwa hata dola 500. Sasa huo mti ungekuwepo, ukikatiwa mswaki wa huo mti, bei yake utaiweza? Yaani hata bila kukatwa na Umar ingewezekana ushamalizika, lakini katika njia ya kishirikina. Na kama ungekuwepo ungekuwa unalindwa kama anavyolindwa makaburi ya masahaba waliokufa katika vita vya Uhud. Kuna walinzi pale getini, hamna kuingia. Na mambo mengine ya ajabu ajabu yanafanyika katika sehemu za historia, mambo ambayo hayajafundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii kauli ya pili inasema aya hii inawahusu wale washirikina waliomzuia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya umra katika nyumba ya Allah. Waman adlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, wewe ulituambia umeota kwamba tunaingia Makka aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirina la takhafun, imekuwaje sasa tunarudi? Mtume akamwambia sawa, kwani niliwaambia mtaingia mwaka huu? Hiyo bado iko pale pale. Mwaka huu tumefeli, lakini ile ndoto iko pale pale. Na kweli mwaka wa 6, wa 7, wa 8 wakaingia Makka, sio kufanya umra, kuja kuukomboa mji wa Makka. Mwaka wa 8 Hijiria, masahaba wakawa wanajimwaga mwaga, wakafanya umra kwa kujinafasi, labda kushinda umra ambayo labda wangeifanya katika ule mwaka wa 6. Kati ya hizi kauli mbili, hizi kauli zote mbili zinabaki kuwa kama vile ni mifano kwa yule ambaye atazuia nyumba ya Allah isitumike kwa ajili ya kutaja jina la Allah, lakini vile vile itatumika kama mfano kwa yule ambaye atajitahidi kufanya uharibifu kwenye nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kauli ya pili inawataja kuwa Makuraishi ndio wahusika, Makuraishi uharibifu wao ulikuwa wapi? Kweli wamemzuia mtume wa Allah kuingia Makka, mana'u masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wasaa fi kharabiha, wao wamehusika wapi? Sasa Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, kwa swali hili ambalo jibu lake halionekani kwa haraka haraka, akasema hapa waliokusudiwa si Makuraishi, kwa sababu Makuraishi hawajafanya jitihada za kuharibu Al-Kaaba, lakini wa Roma Manasara hawa walifanya jitihada za kuharibu Baitul Muqaddas wakishirikiana na huyu bwana Bukhtu Nassar. Lakini Ibn Kathir yeye akamjibu Ibn Jarir at-Tabari, kwa kuwa kauli yake aliyoipa nguvu ni hii kauli inayowataja Makuraishi kama mfano. Lakini baadaye akasema fa ayu kharabin a'dhamu mimma fa'alu Ibn Jarir, hivi kuna uharibifu mkubwa kushindwa na huu kushinda huu waliofanya Makuraishi? Uharibifu gani? Akhraju anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimtoa mtume wa Allah Kwa hiyo kama amemtoa mtume wa Allah, nani atafanya ibada? Huu si uharibifu wa nyumba ya Allah? Kwa sababu inawezekana uharibifu ukawa hisi na uharibifu ukawa almanawi. Kuwazuia watu kufanya ibada ndani ya msikiti pia ni uharibifu wa msikiti, sababu wa msikiti mwisho wa siku utabaki kuwa gofu. Kwa anasema akhraju anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashaba, walimtoa bwana mtume kwenye msikiti, kwa maana kwenye mji mzima na masahaba zake. Wastahwadhu alaiha biasnamihim wa andadihim wa shirkihim, na ule msikiti wakaueneza masanamu na vifaa vyao vya kufanyia ushirikina. Huu ni uharibifu. Pamoja na kuwa Al-Kaaba ilikuwepo, lakini iliharibiwa kwa kuwa ilitumika kwa ajili ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ibn Jarir anaambiwa na Ibn Kathir, hata Makuraishi na wao wanahusika kwa yote mawili, kuzuia nyumba ya Allah asitajwe ndani yake Allah, lakini vile vile kufanya uharibifu kwenye nyumba ya Allah, ikiwemo kuingiza masanamu na kufanya ibada ya ushirikina ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa qila, na pamesemwa, almuradu, aliyekusudiwa kwenye aya hii, man manaa min kulli masjidin ila yaum al-qiyama, ni yoyote ambaye atazuia msikiti wowote kutajwa jina la Allah ndani ya msikiti huo. Hapa tumeona mifano ya al-Masjid al-Haram na al-Bait al-Muqaddas. Hii ni misikiti mikubwa, lakini hata msikiti mdogo, yoyote ambaye atathubutu kuwazuia watu kufanya ibada, na yeye ni muhusika, amefanya dhulma kubwa. Qala wa huwa sahih, na tafsiri hii ndiyo tafsiri sahihi. Kwa hiyo haya yaliyotajwa yanachukua nafasi ya mifano. Wazi ya ahli sunna. Qala lianna al-lafdha 'amun warada bi sighati al-jami' fatakhsisha bi ba'd al-masajid wa ba'd al-ashkhas dha'if, sababu lafdhi iliyokuja ndani ya aya imetaja misikiti, waman adlamu mimman mana'a masajid Allah, haukutajwa al-Bait al-Muqaddas, al-Masjid al-Haram au masjid kadha, masjid Nakhlatain, la, mimman mana'a masajid Allah. Kwa hiyo atakayezuia Masjid al-Haram yadkhulu fil aya, atakayezuia Masjid an-Nakhlatain yadkhulu fil aya, atakayezuia asgharu masjidin ala wajhi al-ard vile vile anaingia fi maana al-aya. Naona muda umetaraddad, yani kama vile tunakosa pumzi ya kuweza kuendelea. Kama mtaruhusu leo tukomee hapa biidhnillahi taala, ili juma lijalo tumalizie na tuangazie fawaid al-ayataini na zile aya nyingine ambazo tutazisoma insha Allah taala. Waqalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi walisema kuambia manasara kwamba dini walionayo si dini ya sawa. Waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay, na manasara walisema kuambia Mayahudi kwamba dini walionayo Mayahudi pia si dini ya sawa. Wahum yatluna alkitabu, wameyasema haya ya uzushi ya uongo, ile hali wao ni wasomi wazuri wa kitabu. Taurati wanayo Mayahudi na Injili wanayo Manasara. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, mfano wa kauli hizi za ahlul kitab zilisemwa na wale wasiokuwa na utambuzi, zikawa zinafanana na kauli zao. Fallahu yahkumu bainahum yawm alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun, waendelee tu kuzushiana, lakini Allah subhana ndiye ambaye atahukumu baina yao siku ya kiyama kwa yale waliokuwa wanakhtalifiana kwayo hapa duniani. Waman adlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, na ni nani aliyefanya dhulma kubwa kushinda yule ambaye aliyezuia misikiti ya Allah lisitajwe ndani yake jina la Allah. Wasaa fi kharabiha, lakini akafanya jitihada katika kuziharibu nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio tunaweka ukomo ili juma lijalo tuendelee na maneno ya Allah, ulaika ma kana lahum man yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim, na aya inayofuata baada ya aya hii. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.